Fanya ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema maneno yafuatayo. E Yesu, E Yesu, ninakushukuru kwa mema mengi unayoendelea kunijalia katika maisha yangu. Ninakushukuru kwa kuniita tena hapa mbele zako siku ya leo, ili uendelee kunilisha lishe ya kiroho itakayonisaidia kuwa mfuasi wako mwaminifu. E Yesu mwema, nipo mbele zako, ninajikabidhi kwako. Yale ambayo utanifundisha siku ya leo yafikie kunijenga, kuniimarisha, kuniponya na kuniweka huru. Asante Yesu, nipo tayari kukusikiliza. Asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. Asante mwana wa Maria. Asante mkombozi wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Tunaweza kuketi. Wapendwa, tupo mbele za Bwana mchana wa leo kiendelea kupata lishe ya kiroho itakayotusaidia kutuimarisha zaidi sisi kama wana wa Mungu. Nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu. Huyo Roho Mtakatifu anaendelea kujidhihirisha kwetu kila siku tunapofika hapa, anaendelea kutuimarisha kwa nguvu zake maridhawa zinatusaidia katika maisha yetu kumshuhudia Kristo na kuyaishi maisha yanayompendeza Mungu. Tunaendelea na mada yetu wapendwa, inalogusa kipengele cha uponyaji katika sakramenti za kanisa. Tulishagusia uponyaji katika sakramenti za ubatizo, kipaimara, pako mtakatifu wa wagonjwa na Ekaristi Takatifu jana. Kwa leo tunashirikishana nguvu za uponyaji zilizopo katika sakramenti ya kitubio, sakramenti ya kitubio au upatanisho. Kitubio au upatanisho. Sema upatanisho. Tunapatanishwa na nani? Kwanza kabisa tunapatanishwa na Mungu aliye muumba wetu, aliyetuumba na akatuweka katika ulimwengu ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye tuweze kurudi kwake mbinguni. Kwa hiyo tunajipatanisha ama tunapatanishwa na Mungu. Pili, tunapatanishwa na kanisa lake takatifu Katoliki. Kwa upatanisho huo una sura mbili. Katika sakramenti ya upatanisho tunapatanishwa na Mungu na tunapatanishwa na kanisa lake, kwa sababu dhambi kama dhambi inavuruga utaratibu wetu na Mungu, inavuruga uhusiano wetu na Mungu, na pia inavuruga mahusiano yetu sisi kwa sisi. Sakramenti ya upatanisho au kitubio ni sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo kwa kuondoa dhambi tulizotenda baada ya ubatizo. Tunaondolewa dhambi. Naomba tusome Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi 19. The Gospel according to St. Matthew chapter 16 verses 13 to 19. Mathayo 16 aya ya 13 hadi 19.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria
Yesu anaenda pande za Kaisaria Filipi.
Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Yo Anauliza wanafunzi wake.
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji,
Wakasema Yohane Mbatizaji, wengine Eliya,
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
wengine
Akawaambia,
Kawaambia nini?
nanyi mwaninena mimi ni nani?
Nanyi mitume wangu ambao tumekuwa wote kwa kipindi hiki, mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
Akajibuje? Wewe ndiwe Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni wa Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akajibu nini? Akamwambia, yo,
Nami nakuambia,
nami nakuambia, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Anamwambia nini?
wewe ndiwe Petro,
Wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu.
Haitalishinda. 18 mwisho.
19.
Amina. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
na lolote utakalifunga duniani
Lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni,
na lolote utakalifungua duniani
na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa, kwa maneno mengine, Yesu anaweka msingi wa kanisa lake juu ya imani ambayo Petro amekiri. Anapewa funguo, funguo za kufunga na kufungua. Funguo maana yake ni mamlaka. Lolote utakalofunga duniani limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo katika maana kwamba kanisa Katoliki linapewa mamlaka na Yesu mwenyewe kufunga na kufungua. Kinachofungwa hapa duniani na kanisa kimefungwa mbinguni. Kwa kanisa linapewa mamlaka ya kuwafungulia watu, kuwaweka watu huru kutokana na madhara ya dhambi. Hebu tusome sasa Injili ya Yohane sura 20 aya 21 hadi 23. Yohane 20 21 hadi 23. Inasemaje?
Basi Yesu akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena,
amini, amani iwe kwenu.
hapana, amani iwe kwenu.
Kama Baba alivyonituma mimi,
Kama Baba alivyonituma mimi,
mimi nami nawapeleka ninyi.
mimi nami nawapeleka ninyi.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia,
Kisha kusema hayo akafanya nini? Akawavuvia. Sema kuvuvia.
kuvuvia,
Kuvuvia maana yake kwamba wanapewa nguvu. Akawavuvia akasema nini?
pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokeeni Roho Mtakatifu. Mitume hao, pokeeni Roho Mtakatifu.
Wowote mtakaowaondolea dhambi
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa,
wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi
na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
wamefungiwa.
Amina wapendwa,
Amina.
tumshangilie Mungu kwa haya makubwa anayofanya katika kanisa lake wapendwa. Kwa kanisa linapewa mamlaka na Mungu kuwaondolea watu dhambi kwa Utatu Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa dhambi. Hapo ndo kanisa linapata nguvu ya kuendeleza neema za Kristo katika sakramenti ya upatanishi. Anayeondoa dhambi, anayesamehe dhambi ni Mungu. Lakini Mungu anaondoa dhambi kwa njia ya mitume na mahalifa wao, yaani maaskofu na mapadre. Wenyewe wamepewa hayo mamlaka na uwezo kupitia sakramenti ya daraja takatifu. Kupitia sakramenti ya daraja takatifu wamepewa hayo mamlaka.
Katika sakramenti hizi zote saba za kanisa, wapendwa, kila sakramenti ina changamoto zake. Lakini katika sakramenti hii ya upatanisho ndio utakuta kuna baadhi ya Wakristo wa Katoliki wenyewe ambao hiki kipengele sijui ni kutokielewa au ni nini. Lakini ni katika maana kwamba tunaishi katika ulimwengu ambapo tunasikia mengi kote kote. Na kama nilivyowaambia wapendwa, tusipoyafanyia kazi mafundisho ya kanisa letu Katoliki, kuyaamini, basi adui atapita na kunyakua hicho kizuri ambacho tumekirimiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ana njia nyingi za kufanya kazi zake. Anaposema mtakao waondolea dhambi wameondolewa, basi ndio hivyo hivyo. Wewe na mimi tunapoenda kwenye kitubio tunajipatanisha na Mungu, na padre anasali sala ya maondoleo ya dhambi, na mwishoni anakuambia nenda na amani, umesamehewa dhambi zako. Kwa kweli umesamehewa dhambi zako. Mwingine anaweza kusema hakuna haja ya kwenda kutaja dhambi zako kwa binadamu kadhalika, lakini huo ni mtazamo ambao hauna tija kabisa. Naomba niwaulize swali. Wewe umeenda hospitali, umeongea na daktari, umepata na vipimo, na baadaye umepata dawa, umerudi nyumbani, umemaliza dozi, basi ndio hivyo tena, na umepona. Ukipona utasema ni nani aliyekuponya? Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Utasema aliyekuponya ni daktari au ni Mungu? Eti ni nani amekuponya? Ni daktari au ni Mungu? Kumbe mnajua mambo haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunasafiri, umeingia kwenye basi, umesafiri, umeenda mpaka Dar es Salaam, Tunduru, Masasi, wherever. Umefika salama. Ukifika salama unasema kwamba aliyekufikisha salama ni Mungu au ni dereva wa lile basi? Kumbe mnajua mambo haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe na mie tumesoma, tumepitia darasani, tumefundishwa, mwalimu anatufundisha. Mwisho wa siku kuna mtihani, umefaulu mtihani. Utasema kwamba ni mwalimu aliyekufaulisha mtihani au ni Mungu aliyekufaulisha mtihani? Kwa nini usemi ni mwalimu? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kusemea hayo hatuna shida, lakini inakuwa kwaje kama Mungu anawatumia binadamu wenzetu ili tuweze kupata hizo huduma? Inakuwa kwaje sasa Mungu asiweze kumtumia mwanadamu huyo huyo ili sisi tuweze kutambua wazi kwamba tumeondolewa dhambi zetu? Kwa hiyo Mungu ndiye anayetuondolea dhambi, lakini Mungu anatumia binadamu wenzetu ili tuweze kutambua wazi kwamba tumeondolewa dhambi. Yesu angetumia mbinu nyingi sana za kuukomboa ulimwengu, lakini akashuka kwetu akawa mwanadamu kama sisi, ila pasipo dhambi, kwa sababu hiyo dhambi ndo alikuja kuipiga vita. Katika ubinadamu wa Yesu, sisi ubinadamu wetu unaondolewa katika hali ya utumwa wa dhambi na unawekwa kwenye hali ya neema. Yeyote anayekuambia eti unaweza kutubu dhambi zako direct kwa Mungu bila kwenda kwa padre, jua wazi kwamba huyo ni agent wa shetani, na hizo zote ni mbinu za shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Na huyo shetani ashindwe katika jina la Yesu. Sakramenti ya kitubio au patanisho inatuondolea dhambi zetu na kutuepusha na adhabu ya milele. Vivyo hivyo sakramenti ya upatanisho au kitubio hututakatifuza roho zetu, lakini pia sakramenti hiyo hututhibitisha kutenda mema. Pale tunapoenda kujipatanisha na Mungu, tunapata nguvu ya kuanza upya maisha yetu, kujipatanisha na Mungu na kupata nguvu ya kuvishinda vishawishi tunavyokumbana navyo katika maisha yetu. Lakini kama mwalimu wetu alivyotuambia juzi, tutambue wazi kwamba sakramenti ya upatanisho ni ya watu jasiri. Sema jasiri.
Jasiri.
Kwa hiyo kama wewe sio jasiri, basi. Tunapaswa kutambua kwamba basi, wapendwa, dhambi ni ugonjwa na dawa ya dhambi ni toba. Sakramenti hii inatuletea uponyaji mkubwa usioelezeka kwa maneno, kwa sababu Mungu anakusudia mengi katika maadhimisho haya. Kuna yule mgonjwa ambaye aliletwa kwa Yesu akiwa amepooza.
Na Yesu akamponya. Hebu naomba tusome Injili ya Mathayo sura ya 9:1-8. Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 8. Inasema nini?
Akafika akapanda chomboni
Nani huyo? Sema Yesu.
Yesu, akavuka akafika mjini kwao.
Okay. Amevuka ameenda mjini kwao.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupoza
Mtu mwenye kupoza ameletwa kwa Yesu.
amelala kitandani.
Amelala kitandani.
Na Yesu alipoiona imani yao,
Naye Yesu alipoona imani yao akafanya nini?
alimwambia yule mwenye kupoza,
Alimwambia yule mwenye kupooza,
jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru.
Tazama, wakasemaje?
Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Akasema nini? Mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupoza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Neno la Mungu.
Sifa kwako ee Kristo. Yesu akamwambia, jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kumbe kupooza kwake kulikuwa kumesababishwa na dhambi. Na pale Yesu anapomsamehe dhambi zake, anapona, anainuka na kuchukua kitanda chake na kurudi nyumbani akiwa mzima. Dhambi zetu zinadhoofisha roho zetu. Kumbe tunapokwenda kwenye kitubio, tunaondoka pale tukiwa tumeipyaishwa. Mna nguvu kubwa wapendwa ya uponyaji katika sakramenti ya kitubio au upatanisho. Tunaalikwa kuikimbilia ili kuifaidi. Kama nilivyosema, dhambi kama dhambi inazifanya roho zetu ziumwe, zidhoofike kwa kubeba mzigo wa dhambi. Tunapoenda kujipatanisha na Mungu, basi tunapona na kupata amani mioyoni mwetu kwa kuondolewa dhambi zetu. Katika sakramenti hii wapendwa, sakramenti ya upatanisho, tunaonja huruma ya Mungu isiyo na mipaka. Tunaonja upendo wa Baba mwenye huruma, anayetupenda upeo, lakini anayechukia dhambi, kwani dhambi inatutenganisha naye. Na vivyo hivyo Baba hapendi sisi tuangamie, kwani tukifa katika hali ya dhambi ya mauti tunaangamia ama tunaenda katika motoni wa milele. Kumbe tunajiangamiza wenyewe tunapokosa kumrudia Baba wa Baba kwa kutubu dhambi zetu kama mwana mpotevu. Lakini inatubidi na sisi tuichukie dhambi, na pale tunapojikuta tumetenda dhambi tumrudie Mungu mara moja kwa kuungama dhambi zetu. Tusijiruhusu kuahirisha kwenda kwenye kitubio. Tusiridhike kubaki katika hali ya dhambi, kwani kubaki katika hali hiyo ni kama kujinyonga kiroho. Sema kujinyonga kiroho.
Kujinyonga kiroho.
Wapendwa, ili tuweze kuelewa vizuri sakramenti ya kitubio upatanisho, inatupasa kwa namna ya kipekee sana kusoma, kutafakari na kuchambua Injili ya Luka sura ya 15 kuanzia ya kwanza mpaka ya 32. Kwa sasa hivi hatuwezi kuisoma, lakini naomba tu tupate utangulizi. Hebu Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 inasemaje?
Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Hapa kuna watoza ushuru na wenye dhambi. Wanafanya nini?
walikuwa wakimkaribia
Walikuwa wakimkaribia Yesu. Wafanye nini?
wamsikilize.
Wamsikilize. Kwa nini wanataka kumsikiliza? Kwa sababu wenyewe wameshatengwa na jamii na Yesu ameonyesha huruma kwao, yupo jirani nao anawasikiliza.
Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia
Sasa Mafarisayo na waandishi Wanamnung'unikia Yesu, wanamnung'unikia wakisema nini?
Wakisema, mtu huyu
Wanasema nini? Mtu huyu nani? Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao.
Ehe. Huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao.
Akawaambia mfano huu.
Akawaambia mfano, message send delivered tayari. Okay. Ni kutoka pale sasa Yesu amelalamikiwa na Mafarisayo na waandishi kwamba anakula na watenda dhambi na watoza ushuru na wenye dhambi. Basi ni kutoka pale sasa Yesu anawatolea aina tatu za mifano. Mfano wa kwanza ni wa kondoo aliyepotea. Mfano wa pili ni wa sarafu iliyopotea. Mfano wa tatu ni wa mwana mpotevu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika mifano ya kwanza miwili, yani kondoo aliyepotea, kwamba anauliza ni nani kwenu mchungaji aliye na kondoo 100 akipotelewa na mmoja asiyewaacha wale 99 nyikani akaenda kumtafuta yule aliyepotea, na akimpata anamweka mabegani, anamrudisha nyumbani. Na pale anawaalika majirani zake kwamba jamani, njooni tufurahi kwa sababu kondoo wangu aliyepotea nimempata. Na anasema kwamba huyu aliyepotea anampa mchungaji faraja nyingi, faraja kubwa kuliko wale 99 ambao hawakupotea. Mfano wa kwanza huo. Mfano wa pili, sarafu iliyopotea. Mama ana shilingi 10 imepotea moja, anawasha taa, anafagia kote kote, anaipata ile shilingi yake iliyopotea. Akiipata anawaalika na majirani zake, wanashiriki furaha yake. Kutoka pale anatoa ule mfano wa tatu wa mwana mpotevu, na tulisoma ile siku. Katika mifano ya kwanza miwili, mfano wa kondoo aliyepotea na sarafu iliyopotea, anayepotelewa na chochote anakwenda kukitafuta, na akikipata anawashirikisha wenzake furaha yake na wanafurahi pamoja. La kwanza hilo. La pili, katika mfano wa tatu, baba anapopotelewa na mwanaye haendi kumtafuta, ila anamsubiria nyumbani kwa hamu, na anaporudi baba anampokea kwa furaha na anamwandalia sherehe kubwa pale nyumbani. Lakini tunaweza kusema kwamba wanawe wote walipotea. Mmoja alipotea kwa kuondoka nyumbani, mwingine alipotelea ndani ya familia kwa kutotambua upendo wa babaye na kukataa kufurahi na wenzake wakati mdogo wake aliporudi. Lakini huyu alipotea nyumbani kwa sababu gani? Baba anapotoka nje anamwambia, mwanangu, ingia tusherekee pamoja, kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa amepotea, amepatikana. Anakataa. Anamwambia, baba, ni miaka mingapi hii ambayo nimekutumikia wewe na hujanipa hata mwanambuzi siku moja nikachinja nikashirikiana na nikafurahi na wenzangu? Ni miaka mingapi niliyokutumikia? Kumbe alikuwa mtumwa katika familia yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hakutambua upendo wa baba. Baba anamwambia, mwanangu, nilivyo navyo ni vya kwako, ingia tufurahi pamoja. Baba anajidhihirisha kuwa baba wa wanawe wote. Anamsihi huyu mkubwa aingie ashiriki furaha ya familia nzima, kwani mdogo wake karudi nyumbani salama. Lakini tunapoangalia huyu mwana mpotevu, kuna mengi ambayo tunaweza kujifunza. Kwanza kabisa, anaomba apewe urithi ili hali baba yake mwenye mali bado yupo. Kwa maneno mengine, aliomba babake awe amefariki. Kwa maneno mengine kama kusema kwamba baba, tunakushangaa sana, hii mali ni ya kwetu, umekawia kufa, bora yani ufe basi tugawane hii mali. That was the seriousness of the matter, wapendwa. Lakini baba basi anampa kiasi chake, basi anaondoka. Anapoondoka nategemea kwamba aliondoka kwa mbwembwe nyingi tu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kule alikofikia, mali alizokuwa nazo ametapanya zote, nguo ndio hizo zimekuwa mararuraru, nategemea hata viatu vimeisha. Katika dhiki kubwa sasa ndo anaanza kukumbuka nyumbani. Anajiuliza, hivi hapa ninateseka, chakula sipati, natamani hata nile makombo wanaokula nguruwe. Jamani, nyumbani kwa baba yangu hata vibarua wafanyakazi wanakula na kusaza. Nitaondoka. Akasema nitafanya nini? Nitaondoka. Akasema nitaondoka. Nitaondoka, Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, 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 nimekosa. Akaondoka, akaondoka. Lakini kabla hajaondoka amekutana na mateso. Anatamani kula chakula cha nguruwe. Ni watumishi wangapi? Akajiuliza. Watumishi wake Baba wangapi waliopo, wanakula na kusaza chakula chake Baba, nami natabika hapa, nashiriki na gubi. Sema gubi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Gubi ni nguruwe. Anatamani. Akasema nitaondoka. Akaondoka. Lakini naomba uwe na picha aina mbili. Picha ya kwanza ni jinsi ambavyo huyu dogo alitoka nyumbani kwao kwenda huko. Sasa Injili inasema alienda nchi ya mbali. Yaani alienda kusikojulikana. Maana yake kwamba hata hakuwa na mpangilio. Basi ndio hivyo tena. Alipoondoka anategemea alikuwa amepiga suti na amebeba na briefcase yake, yupo smart. Lakini anaporudi yupo hoi. Nguo alizovaa zimekaa mararuraru. Nategemea kule alikokuwa anakaa, yani hata haja hakuna salon, nywele zingine za moto zinaangalia Tunduru, masaa zingine zinaangalia Kigoma. Tumsifu Yesu Kristo. Yupo hovyo. Anaporudi nyumbani sitegemei kwamba alikuwa anaenda mara moja. Nategemea kwamba alikuwa na vituo vingi kuliko vituo vya njia ya msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Njia ya msalaba ina vituo 15. Nategemea alikuwa na vituo vingi zaidi ya vituo vya njia ya msalaba. Atatembea, anatembea, anasimama na juu. Hivi nikirudi baba atanipokea kweli? Kwanza nilikosea kuomba urithi wangu baba yangu akiwa bado mzima. Atanipokea kweli? Anatembea hatua mbili, anasimama tena. Nategemea unafika wakati mwingine anaketi chini. Tumsifu Yesu Kristo. Anasimama tena. Sasa Injili inasema kwamba alipokaribia nyumbani, baba yake kamuona kwa mbali. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba anamuona nini? Anamuona kwa mbali. Baba anamkimbilia mwana, sio mwana anayemkimbilia baba. Yaani Injili inaenda taratibu. Yaani unaposoma neno la Mungu, soma neno la Mungu kwa hatua, ukijiuliza maswali, sio lazima uwe na majibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hatua kwa hatua anamkimbilia, anamwangukia shingoni. Kutoka pale sasa ndio tunaingia kwenye kitubio. Anasema nini? Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Baada ya kusema hayo, hatua inayofuata baba hasemi kwamba nimemsamehe, hapana. Ametubu tayari. Baba anawaita wafanyikazi, leteni kanzu tumvishe na pete na viatu, nendeni mchinje ndama aliyenona, tule tufurahi, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amepotea amepatikana, alikuwa amekufa amefufuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sherehe ikaandaliwa. Wapendwa, tunaposoma haya yote yanatupelekea kutambua wazi kwamba kwenda kwenye sakramenti ya upatanisho au kitubio kunahitaji ujasiri. Huu sio ujasiri wa kutenda mabaya, ni ujasiri wa kutenda mema, ujasiri wa kujipatanisha na Mungu. Lakini huu ujasiri unatokana na nini? Huu ujasiri, wapendwa, unatokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Amina wapendwa.
Amina.
Ujasiri huu bila Roho Mtakatifu, huo ujasiri haupo kabisa. Akarudi nyumbani. Anaporudi nyumbani anapokelewa. Ili somo basi wapendwa linatupelekea kutambua wazi kwamba sakramenti ya upatanisho au kitubio ni sherehe ya huruma na upendo wa Mungu. Sherehe ya huruma na upendo wa Mungu asiyetuhesabia dhambi zetu. Katika ile aya ya 7 Luka 15 anasema, na waambieni vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mkosefu mmoja mwenye kutubu kuliko waadilifu 99 wasiohitaji kutubu. Na ile aya ya 10 inasema, na waambia vivyo hivyo kuna furaha kwa malaika wa Mungu kwa ajili ya mkosefu mwenye kutubu. Katika maana kwamba wewe na mie tunapoenda kwenye kitubio Kumbe malaika na watakatifu mbinguni wanashangilia kwa sababu amemuona mmoja ambaye ameacha njia ya dhambi, anamrudia Mungu. Wapendwa, hii ndio sherehe kubwa kuliko sherehe zote tunazozifanya katika ulimwengu, sherehe ya kumrudia Mungu. Sema sherehe ya kumrudia Mungu. Sherehe ya kumrudia Mungu ni sherehe ya kumrudia Mungu. Mwana mpotevu ameandaliwa sherehe kubwa na baba yake, na vivyo hivyo baba huwa anatuandalia sherehe, anatusubiria nyumbani kwenye kiti cha upatanisho, kwenye kiti cha huruma ya Mungu, kwenye kitubio, anatusubiri pale ili atukumbatie, atusamehe dhambi zetu, atupe nguvu na neema ya kuanza upya maisha yetu. Kumbe wewe na mimi tunapoenda kujipatanisha na Mungu katika sakramenti, shangwe na vigelegele vinapatikana mbinguni. Yaani milki ya mbingu inafurahi na kushangilia. Katika kutenda dhambi tutambue kwamba tunakuwa wana wapotevu, lakini Mungu anatusubiri tumrudie kumuomba msamaha kwenye sakramenti ya upatanisho. Mungu hachoki kutusamehe dhambi zetu, ila sisi ndo tunazembea kwenda kuomba msamaha. Basi tusizembee. Kama umekuwa mzembe wa kwenda kwenye kitubio, kuanzia leo acha kusikiliza sauti ya ibilisi ya kuahirisha kwenda kwenye kitubio. Nenda mara ukajipatanishe na Mungu katika hii sakramenti ya upendo na huruma. Mungu anakusubiri, ananisubiri, anatusubiri sote kwenye kiti chake cha huruma, atupokee kwa mikono yote miwili kama vile mwana mpotevu alivyopokelewa na baba yake. Naomba niwaulize swali. Kama wewe ungekuwa ni mwana mpotevu halafu ukapokelewa na baba jinsi mwana mpotevu alivyopokelewa na baba yake, je, ungevuruga utaratibu, ungevuruga mahusiano yako na baba yako tena? Tumsifu Yesu Kristo. Mapokezi aliyopata mwana mpotevu yalikuwa ya juu sana, hakutegemea. Nategemea alikuwa mzuri zaidi kuliko hapo awali. Na sisi tunapotambua wema na huruma ya Mungu tunaalikwa kuchangamkia. Kwenda kwenye sakramenti ya kitubio, tunaenda kukutana na Baba wa huruma, sio mahakamani, sio kizibani. Nakumbuka vizuri tulipokuwa seminari mwaka wa mwisho, kwenye maadhimisho ya masakramenti kuna kitu kinachoitwa practicum, katika maana kwamba hizo sakramenti mnaziadhimisha kwenye practicals. Sasa yule padre aliyekuwa anatuelekeza kuhusu sakramenti ya upatanisho alituambia kwamba wewe kama padri muungamishi kwenye kiti cha huruma, Mungu anakualika usambaze huruma ya Mungu na kutambua wazi kwamba wewe ukiwepo kwenye kiti cha huruma ya Mungu, na wewe unahitaji msaada wa Mungu zaidi, unahitaji huruma ya Mungu. Na kwa kadiri ambavyo wengine wanakuja kwenye maungamo, wanakukumbusha na wewe pia ni mdhaifu, unahitaji kujipatanisha na Mungu. Amina wapendwa.
Amina.
Haya ni mambo mazito yanatusaidia katika maisha yetu. Yesu aliweka sakramenti ya kitubio baada ya kufufuka kwake, alipowatokea mitume wake na kuwapulizia akisema, kama tulivyosema mwanzoni, pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ana uwezo wa kuondoa dhambi ni askofu na padre, na kama nilivyoelekezwa wamepewa hayo mamlaka walipopokea sakramenti ya daraja takatifu. Waliwekwa wakfu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ya misa na kuwapatanisha watu na Mungu kwa sakramenti ya upatanisho, pamoja na majukumu mengine ya kipadre. Mungu mwenyewe anayetusamehe dhambi amewateua mapadre na maaskofu wawaondolee watu dhambi kwa jina la Utatu Mtakatifu na kuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa Mkristo Mkatoliki kutotambua au kudharau hayo mamlaka ambayo Mungu ameweka kwenye kanisa lake, mamlaka ya kuondolea watu dhambi, kwa Mkristo Mkatoliki kutotambua au kudharau hayo mamlaka ni kutenda dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na mimi kama padre ninapojikuta siko vizuri mbele za Mungu, namtafuta padre mwenzangu, napiga magoti na kujipatanisha na Mungu. Amina wapendwa, hii sherehe ni kubwa. Sema sherehe ni kubwa.
Sherehe ni kubwa.
Na katika huruma ya Mungu wote tunaitwa ili tukaonje hiyo huruma ya Mungu. Wapendwa, ufike muda tutambue wazi kwamba sakramenti ya upatanisho inarushiwa makombora na shetani, kwa sababu najua kwamba kule katika sakramenti ya upatanisho hana nguvu tena. Shetani kwanza huwa anaanza kutushawishi tutende dhambi. Baada ya kutenda dhambi anakushawishi kutambua wazi kwamba hata hii sio dhambi. Hii si dhambi, hii si dhambi. Utaenda kwa padri kusema nini? Vishawishi vya shetani ili uendelee kugaragara katika dhambi. Lakini unahitaji ujasiri kutoka pale. Roho Mtakatifu anatupatia hiyo nguvu. Wapendwa, mna nguvu kuu katika sakramenti ya upatanisho. Na wanaoogopa, wanaokosa kwenda kwenye kitubio wanajikosesha baraka na neema za Mungu. Yatupasa kuungama dhambi zote, dhambi za mauti na dhambi nyepesi. Lakini tuweze kupokea vizuri sakramenti hii ya upatanisho, kufanya sherehe ya huruma ya Mungu, inabidi tuyafanyie kazi mambo sita. Mambo sita ya kuyafanya ili tuweze kufaidi pakubwa kutokana na hii sakramenti. Kwanza kabisa ni kusali, kumwomba Roho Mtakatifu atuangaze kutambua wema wa Mungu na kubaini pale tulipomkosea. Katika maana ya kwamba tunapoenda kwenye sakramenti ya upatanisho wa kitubio, sio tu kwamba naenda kukiri dhambi zangu, hapana. Cha kwanza kabisa naenda kukiri wema wa Mungu alionitendea. Na kadiri ambavyo Mungu amenitendea mema mengi, naona ni kwa jinsi gani ambavyo nimemkosea huyu anayenipenda sana. Kwa hiyo kwanza ni kukiri wema wa Mungu, na pili ni kukiri pale ambapo nimemkosea. Kwa hiyo kwanza ni kusali, kumwomba Roho Mtakatifu atuangaze kutambua wema wa Mungu na kubaini ni wapi ambapo tumemkosea Mungu. Pili ni kupekua au kutafuta dhambi. Maana yake ni kujiuliza moyoni dhambi tulizotenda tangu tulipoungama vema mara ya mwisho. Tatu ni kujuta dhambi, majuto. Ndiyo kuona uchungu moyoni na kuchukia dhambi tulizozitenda kwa sababu tumemkosea Mungu Baba yetu mwema na kwa sababu ya adhabu tulizostahili. Tatu, kukusudia kuacha dhambi, ndiyo kutaka kuacha dhambi kweli na nafasi ya dhambi. Tano, kuungama dhambi kwa padre au askofu ni kutaja dhambi mbele ya padre au askofu muungamishi ili aziondoe. Sita na mwisho ni kufanya malipizi. Sema kufanya malipizi.
Fanya malipizi.
Kufanya malipizi.
Kufanya malipizi.
Okay, malipizi ni sala au matendo anayoamuru padre au askofu ili kwa mastahili ya Yesu Kristo ziondolewe adhabu tulizostahili kwa dhambi tulizozitenda. Hivyo vipengele vyote sita vinapaswa kuwepo. Kwa hiyo mtu kama anajidanganya kwamba mimi nilifunga macho nikalia mpaka machozi yakaisha kwenye mtwe, nikamwambia Mungu anisamehe dhambi zangu, kwa hiyo amenisamehe, naenda kupokea kanisa takatifu, bado unetenda dhambi nyingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Tusijidanganye, huu ndo utaratibu. Unaweza kuwa umekusudia kuacha dhambi, umepekua dhambi, umejuta dhambi, lakini hujaenda kuungama. Hilo pia, hilo hapo nalifananisha mtu ambaye amefagia kwenye chumba chake, amefagia, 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 alafu ameacha takataka pale mlangoni. Je, wale wanaoingia katika kile chumba watasema hicho chumba kimetakata? Hapana, matakataka yako mlangoni. Wapendwa, tuone ni kwa jinsi gani ambavyo shetani anavuruga taratibu za Mungu. Mungu anataka tuondolewe dhambi sisi kama waamini wa Katoliki kupitia huu utaratibu. Popote pale ambapo labda ulikuwa umejikwaa, ulikuwa umeenda kinyume na utaratibu, basi Mungu anakualika ufungue ukurasa mpya. Lakini swala linakuja moja kwamba mtu anaweza kusema kwamba sasa mimi nitaenda kumwambia padre nini? Mbona sina dhambi? Huwezi kusema huna dhambi, na kama huna dhambi basi wewe sio mwanadamu mwenzetu, wewe ni malaika. Sisi kama binadamu tu wadhaifu tunatenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Kwa lazima tukiri wazi kwamba tunahitaji mwanga wa Mungu ili tuweze kupata upatanisho. Kupekua dhambi. Sasa kama unasema una dhambi, utajuaje kama una dhambi? Utajua kama una dhambi kwa kuchunguza dhamiri yako. Unachunguza dhamiri yako kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Kwanza kabisa, pima mwenendo wako mbele ya Mungu kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Na pima mwenendo wako mbele ya Mungu kwa kujiuliza maswali yako. Maswali yao unapojiuliza ndio utajua dhambi ipo wapi. Mosi, unajiuliza maswali yafuatayo. Je, Ulipoungama mara ya mwisho, uliungama vizuri ukatimiza malipizi yako? Katika maana kwamba kama hukuungama vizuri na hukutimiza malipizi yako, pale kuna kasoro. Pili, umekuwa mtu mwenye ibada kwa Mungu au ulikurupusha sala zako kwa namna yoyote? Kumbe kukurupusha sala ni dhambi. Swali nyingine, umekuwa na adabu njema kwa mambo ya dini, kwa mfano hukutumia jina takatifu la Mungu ovyo ovyo, kutaja bure jina la Mungu. Je, uliadhimisha Jumapili kuhudhuria misa takatifu au labda umekosa kufika kwa kosa lako mwenyewe au kwa kuchelewa sana? Kutofika kwenye ibada ya misa siku ya Jumapili au kufika ukiwa umechelewa, umetenda dhambi. Unakuwa umemuibia Mungu muda wake. Mbona kwenye mabasi tunaposafiri hatuchelewi? Okay. Na wakati ulipokuwa kanisani, je, umekuwa na moyo wako mbele za Mungu au umetumia wakati wako kanisani kwa kuwaangalia watu wengine na kutawanya mawazo? Kutawanya mawazo yako ukiwa katika kanisa ni dhambi. Je, ulimwamini na kumtumaini Mungu anayekuangalia na aliyekupa malaika mlinzi wa kukulinda, au labda umekosa uaminifu kwake kwa kuamini wafumu? Imani za kishirikina. Mungu apende mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekata mchanganyo. Mungu hapendi mchanganyo. Kanisani unaingia alafu bado mairizi yapo viunoni. Jamani, amua ni Mungu yupi utakayomtumia, utakayomhudumia, miungu wa uongo au Mungu wa kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Umeonyesha mbele ya Mungu kwamba wampenda kwa sababu ye mwenyewe anakupenda sana. Umevumilia kwa moyo masumbuko yote ya maisha yako? Ni maswali tunayojiuliza ili kuchambua dhambi ipo wapi. Kwa ajili ya Mungu, je, umesaidia kanisa lako kwa sadaka, kwa zaka, tegemeza kanisa, shukrani, malimbuko na michango mingine iliyoamriwa na kanisa? Umetegemeza kanisa lako? B, pima mwenendo wako mbele ya wenzio kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Je, umewastahi wakubwa wako, wazazi, mabwana, walimu na kadhalika, kwa sababu ndio washikao badala ya Mungu mwenyewe, au umekosa utii na heshima kwa kiburi? Kiburi ni dhambi. Umewahadaa, umewadanganya kwa maneno ya uongo, kuwahadaa kwa hila, au kukosea ukweli kwa namna nyingine, kukosea ukweli. Umewasaidia wazazi na wakubwa wengine kwa jinsi ulivyoweza katika kazi yao, au umependa kuwa mvivu? Labda umewaacha wazazi wako katika umaskini bila msaada wowote. Amri ya nne inasema ya Mungu, saidia baba, oradha inasema waheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Okay. Ile kazi ambayo inakupasa uifanye kwa ajili ya mshahara wako, je, umeifanya kwa bidii bila kuwa mvivu na kupewa mshahara usiostahili? Je, umekuwa mwema kwa watu wengine, mpole, mkarimu, mpendelevu, au unaelekea kukasirika, kupigana, kutukanana na mambo kama hayo? Je, umefanya bidii kuwafundisha watu wengine matendo mema, au labda umewasaidia kutenda dhambi au kuwapa nafasi ya dhambi? Je, umekuwa mtu mwenye kugawana chakula chako kwa wenzio na wenzio kwa ukarimu, au labda umekuwa mwenye ulafi na uchoyo? Umejiangalia vyema ili usimdhuru na kumdhulumu mtu katika mali yake? Je, umetunza ulimi wako ili usimsengenye mtu na kumdhuru kwa sifa ya jina lake? Angalia kama umeiba kitu chochote au kuharibu mali ya mtu. Je, umerudisha na kutengeneza hasara? Pima mwenendo wako mbele ya wenzako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama una ndoa, jipime kama umekaa vizuri katika ndoa yako kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Umependana na mumeo na mkeo, ukiweza kuvumilia kitu nyumbani na kumfurahisha mwenzio, au labda umekuwa mtu wa kulewa kila mara na kukaa nje kwa watu wengine, kutumia kipato chako kwa kamari na kupoteza hela zako ovyo ovyo? Labda umempiga mwenzio na kumtia uchungu kwa maneno na matendo yako. Angalia Kama umefanya aliyokupasa juu ya watoto wako. Kwa mfano, kuwalea vizuri, kuonyesha kwamba wawapenda, kuwapa mavazi, viatu vya hali yao, kuwapatia mafundisho ya dini, kuwakinga wasipotoshwe na watu wabaya, kuwachunga wasitembee na marafiki wabaya, kuwafurahisha mara kwa mara na kuwapendeza ili wapate kusikiliza maonyo na kushika mfano mzuri. Wajibu wako kwa watoto wako. Mwisho, pima matendo nafsini mwako mwenyewe, kama mawazo yako yamekuwa mazuri au ya aibu mbele ya Mungu wako. Kumbuka kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema. Je, umekuwa na heshima kwa mwili wako au umetumia mwili wako kwa anasa? Umeangalia picha au filamu chafu zisizokuwa na maadili mema? Umeshiriki katika mazungumzo mabaya yaliyokupelekea kutamani kutenda dhambi? Labda umezini kwa mawazo au kwa matendo, ukiwa peke yako, ukiwa na mwingine. Maswali ndo hayo. Je, umejitahidi kujizuia usisahau kariri katika kunywa hata ukanywa mpaka ukalewa? Jipime vile vile juu ya nia zako, kama una majivuno ukitaka kuwatawala watu wengine na kusifiwa kuliko wao kupita kiasi. Je, umetunza chuki na kinyongo moyoni mwako na kukosa kusamehe waliokukosea? Kwa sababu kama umekosa kuwasamehe waliokukosea, na Mungu hawezi kukusamehe. Sababu ndo tunasema katika sala Baba yetu, utusamehe dhambi zetu kama utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Kama tunavyowasamehe.
Okay. Unajitambua kuwa na vilema gani ambavyo ni mizizi ya dhambi? Vilema: majivuno, uchoyo, uzinifu, wivu, ulevi na ulafi, hasira na wivu. Angalizo, katika kujiuliza na kutafakari kuhusu haya maswali, tunaona ni wapi tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na kwa hivyo tunaalikwa tukajipatanishe naye katika sakramenti ya upatanisho, katika sherehe kubwa kuliko sherehe zingine, sherehe ya huruma na upendo wa Mungu. Baada ya kujiuliza haya maswali, hatuwezi kusema tupo vizuri katika yote eti kwamba hamna popote tulipomkosea Mungu. Tunatambua ni wapi. Tukifanya hivyo kwa kujidanganya kwamba tuna dhambi, tunakuwa tumetenda dhambi nyingine. Wapendwa, haya ni mambo yanayotupelekea kuona wazi kwamba Mungu anapenda tuwe katika hali ya neema, na hiyo hali ya neema tunaitafuta sisi wenyewe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jinsi ya kuungama: unafika kwenye kitubio na unafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Sema amina. Ehe, unasema maneno haya ama maneno mengine yanayofanana na haya. Naungama mbele za Mungu nawe Baba, sijaungama tangu muda ulitangu ulipofanya kitubio cha mwisho. Kama ukumbuki, mwambie padre, sikumbuki ni lini. Basi endelea. Mimi ni mtu wa ndoa, kijana, mtoto wa shule, mimi ni padre, mimi ni mtawa. Ehe, ili padre akusaidie kwenye ushauri. Dhambi zangu ndizo hizi. Unataja dhambi zako na unaishia kwa kusema najuta dhambi zangu zote, nataka kweli kuziacha, Yesu wangu nisamehe. Kutoka pale unasubiri ushauri wa padre na malipizi kutoka kwake. Padre anapokuondolea dhambi, unafanya ishara ya msalaba. Usiondoke kwenye kitubio mpaka pale atakapokuruhusu akisema, nenda na amani ya Kristo, umesamehewa dhambi zako. Na wewe unajibu tumshukuru Mungu. Unajibu kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, unajibu tunamshukuru Mungu kwa baraka zake na kwa uponyaji wake. Mambo muhimu ya kukumbuka katika sakramenti ya kitubio. La kwanza, tunatenda dhambi mara kwa mara kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Hilo la kwanza hilo. La pili, tusijidanganye kwamba hatuna dhambi, ila tumuombe Roho Mtakatifu atuangaze katika maisha yetu tuweze kuona mema ya Mungu na tuone ni wapi ambapo tumemkosea Mungu, kutambua dhambi zetu. Tatu, ungama dhambi zako kila unapohitaji na sio eti mara moja kwa mwaka. Ungama dhambi zako kila unapohitaji. Sisi sheria ya kanisa, sijui sheria gani inasema ungama dhambi zako kila unapohitaji walau mara moja kwa mwaka. Hiyo sheria iliwekwa wakati ambapo mapadri walikuwa wachache, lakini siku hizi sivyo. Ukisema utaungama dhambi zako mara moja kwa mwaka, Utaruhusu moyo wako kwa mwaka mzima ukae katika magugu. Ungama dhambi zako kila unapohitaji basi, na sio eti mara moja kwa mwaka. Kwa mfano, usiruhusu mwezi upite bila kwenda kwenye maungamo. Tunapokaa kwa muda mrefu katika dhambi, kwanza tunasahau dhambi, tunazoea dhambi, tunahalalisha dhambi, tunajiona tupo vizuri, kumbe tunajidanganya sisi wenyewe. Na mbaya zaidi, kwa kujidanganya hivyo tunaenda kupokea Ekaristi bila kuungama, na kwa kufanya hivyo tunatenda dhambi nyingine ya kupokea Ekaristi takatifu tukiwa katika hali ya dhambi. Nne, tuelewe kwamba hata tunapoenda kwenye kitubio si eti tunaenda tu kukiri au kuungama dhambi zetu, bali pia tunaenda kukiri wema wa Mungu anaotutendea katika maisha yetu. Basi tusiogope. Tano, tuache kupokea Ekaristi takatifu kwa mazoea, yaani bila maandalizi ya kutubu dhambi zetu. Kwa kufanya hivyo tunajizolea laana badala ya baraka. Sita, faida za kupokea Ekaristi takatifu tulizoelekezana jana tunazipata pale tu ambapo tumepokea tukiwa katika hali ya neema ya utakaso na sio tukiwa katika hali ya dhambi. Kila mmoja wetu basi, wapendwa, ajitafiti na ajiweke kwenye mizani ya Yesu na kuona yupo wapi katika maadhimisho haya, anashiriki vipi katika sakramenti ya upatanisho. Kila mmoja ajiwekee utaratibu wa kuichangamkia sakramenti ya upatanisho kabla ya kupokea Ekaristi takatifu, na maisha yetu imani yataimarika zaidi. Jizoeshe kujipatanisha na Mungu kabla kupokea Ekaristi, na kama haujipatanishi na Mungu, basi kwenye Ekaristi takatifu usiende, kwa sababu unaenda kujizolea laana. Kristo anataka kukubariki, lakini lazima uandae mazingira ya kubarikiwa. Wapendwa, tunaweza kuzungumza mengi, lakini tuseme tu kwamba sakramenti ya upatanisho ni sherehe kubwa anayotuandalia Mungu, na hii sherehe tunapoishiriki kwa uaminifu, tunatakatifuza roho zetu na maisha yetu yanampendeza Mungu. Tumuombe Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu atujalie huo ujasiri, kwa sababu hii ni sakramenti ya walio wajasiri. Yule ambaye ni mwoga asiyependa kujipatanisha na Mungu ndo anaanza kujitafutia vijisababu hapa na pale, na hivyo vijisababu vinaletwa na shetani, na mwisho wa siku unakosa kupokea upatanisho kwa Mungu na unakosa uponyaji. Tunapojipatanisha na Mungu tunapona mioyoni mwetu iliyojeruhiwa na dhambi. Dhambi.